Hello guys, welcome to my YouTube channel. Karibuni tena, mambo zenu, hope mko poa. Okay, leo nafundisha jinsi ya kusuka nywele za crochet Havana curls. Okay. Step za kwanza inabidi uwe na nywele inaitwa Havana. Yeah, ni kama bunda moja na nusu. Yeah, kama unataka zijae, ila kama hutaki zijae unaweza kutumia hata bunda moja. Okay. Mimi nimetumia rangi nyeusi but unaweza kutumia rangi yoyote unayotaka. Step ya kwanza ni kuzichambua kama unavyoona kwenye video hapo. Make sure unachambua vizuri. Kama unataka ziwe safi zaidi unaweza kuchambulia jeli, ila mimi nachambua tu kawaida. Baada ya hapo unaanza kusuka mistari ya crochet. Okay, sasa unaonyesha process nzima ya kusuka hiyo mistari kwa sababu nishafanya video ya kufundisha kusuka mistari, I mean ya mbinjuo. Okay, kama hujui kusuka mistari angalia video yangu, I mean si ya tatu ile, something like that. Okay, baada ya hapo unasuka mistari yako kichwa kizima. Okay, kama unavyoona hapo nywele mteja yangu ni fupi, so najitahidi kuzivuta kusuka mistari. Unasuka mistari ya mbele midogo midogo, unaweza kusuka hata mikubwa, that depends unataka zikaje. Okay, baada ya hapo nitaunganisha huku nyuma, sitasuka ndogo ndogo, nitasuka kubwa kubwa. Okay, ila unaweza kusuka ndogo ndogo kichwa kizima pia, yani it just depends, kwa sababu tunataka nywele ziwe chache, kwa hiyo nyuma tunasuka mistari mikubwa mikubwa. Baada ya hapo okay, bila kusahau make sure mna subscribe jamani na kushare video zangu, make sure mna like. Kama una maswali make sure una comment kuuliza. Okay. Baada ya kumaliza kusuka mistari unachukua sindano yako na kuanza kucrochet kama unavyoona hapo kwenye video, unachomeka na kufunga. Yeah. Make sure unafunga ili zisiteleze. Yeah, unafanya hivyo kichwa kizima. Make sure kama unataka zijae utabananisha, kama unataka zisijae utaziachanisha mbalimbali. Okay, mimi nataka zisijae sana, kwa hiyo ndio maana nimeacha nafasi baada ya crochet nywele moja moja. Okay. Okay, unafanya hivyo kichwa kizima. Yeah, that's it. Make sure unaangalia mpaka mwisho kuona matokeo. Yeah. Karibuni tena.